1,149 na vituo 224 vya kupigia kura. Na tangia asubuhi hali imekuwa tu njema, shughuli imeanza bila bugdha yoyote, mambo yamekuwa ni sawa. Na nazungumza na mmoja wapo wale viongozi wa kituo hiki, tueleze jinsi hali ilivyo. Je, kaka unaitwaje na kwa sasa hali iko namna gani?
Kwa majina ni Pogisio Dominic. Ya, na mimi ni PO. Mimi ni PO hapa Orolua Primary School polling station. In my polling station, I have like 533 registered voters. And the turnout so far, we have around 300. So as an official, I see it is just a good progress, and we are congratulating our people.
Hapa kuna streams ngapi hivi kwa jumla?
We have three streams. The Orolua Primary stream 1 to 3. Yeah.
Changamoto zozote kufikia sasa?
Changamoto na ni muhimu sana ni literacy level ya huku, kwa sababu the PO or the polling officer, polling station officer anabidi yani asaidie karibu kila mmoja ya kila mpiga kura. Hiyo ni changamoto kwetu sisi.
Asante. Kuna pia kamanda wa usalama hapa kaunti ya hapa Pokot Magharibi. Je, ndugu unaitwaje na hali ikoje kufikia sasa hivi?
Well, asante sana. Kwa majina ni Peter Katam, County Police Commander, West Pokot County. Nataka tu kusema ya kwamba exercise ya leo tulianza mapema. Kwanza jana tulipanga askari wetu vizuri na wote walifika katika vituo vya kupiga kura jioni ya jana. Leo asubuhi vituo vyote vimefunguliwa mapema by 6, na nataka tu kusema ya kwamba upigaji wa kura umeendelea vizuri. Nataraji ya kwamba tunapoelekea kumaliza upigaji wa kura, wale aspirants ama viongozi ambao walikuwa wanawania viti mbalimbali wataweza ku advise their supporters ya kwamba tallying is actually the last stage. Voting ishamalizika kwa polling stations. There will be no change kwa the number of votes cast. What will happen is that the presiding officers will only take the results to the tallying center ambapo itajumulishwa na mshindi atatangazwa. So tunataka tu kuhimiza wananchi ya kwamba hii exercise iendelee vizuri, tusikuwe na furugo yoyote na
Asante sana. Basi naambiwa nipeleke wenzangu hadi kule Kakamega ambako gavana Oparanya anapiga kura. Moja kwa moja hadi kwenu.
People who have voted. What could be the reason why people are
This is not applicable only to here. It is general, the whole county. I can tell you that Likuyani, at the moment, only 10% have turned up. Here is at least better, 17% have at least turned up. So I know this is being treated as by election, and what happened in the presidential vote actually has affected people's spirits. Most people have not come out because they believe that they vote for the people they want, but the end votes are stolen.